Karibuni tena tutafakari pamoja, na tafakari yetu ya leo ni mifano inayotofautisha dhambi na makosa. Tafakuri hii ni mwendelezo wa tafakari iliyotangulia isemayo damu, dhambi na makosa. Katika tafakari hiyo tulizungumzia kwa kiasi fulani tofauti kati ya dhambi na makosa, na tulisema kuna tofauti kubwa kati ya dhambi na makosa, kwamba makosa yanaweza kuwa ni matokeo ya dhambi au yanaweza yasiwe na mahusiano yoyote na dhambi. Makosa yasiyotokana na dhambi tunayaita makosa ya bahati mbaya au makosa yasiyokusudiwa. Kwa mfano, tuliona inawezekana ikatokea kwa bahati mbaya daktari akachanganya matibabu ya wagonjwa wawili tofauti. Tuseme wagonjwa wawili wanahitaji kufanyiwa upasuaji. Mmoja anahitaji upasuaji wa kichwa na wa pili anahitaji upasuaji wa tumbo. Sasa taarifa za hawa wawili zinaweza kuchanganywa. Hivyo yule wa kupasuliwa kichwa akapasuliwa tumbo na wa kupasuliwa tumbo akapasuliwa kichwa. Matokeo yake yanaweza yakasababisha umauti kwa wote wawili au kwa mmoja kati yao. Haya ni makosa, tena makosa makubwa, lakini sio dhambi kwa sababu hayakuratibiwa kwa makusudi kufanyika. Lakini kwa makosa hayo daktari anaweza kuadhibiwa kwa uzembe au akaonywa au akasamehewa. Lakini hii siyo dhambi kwa huyu daktari, hivyo hahitaji kuungama dhambi, ila anaomba msamaha sana na kuhuzunika mno moyoni kwa kosa lake. Lakini tunaweza tukasema hajatenda dhambi kwa sababu kitendo cha huyu daktari hakijatokana na dhamira yake. Lakini kwa upande mwingine, kunaweza kukawa na daktari ambaye nia yake ni kuua wagonjwa au mgonjwa. Hivyo anachanganya madawa kwa makusudi kabisa au kwa kudhamiria ili asababishe kifo au vifo. Kitendo hiki au kosa hili linatokana na dhambi aliyonayo huyu daktari, yaani ni muuaji au ana tabia au hali ya kuua. Labda tuliweke hili vizuri. Madaktari wawili wanaweza wakafanya makosa ya kuzidishia wagonjwa dozi ya dawa ambayo inaweza kupelekea vifo. Sasa daktari mmojawapo wa hawa akawa kwa mfano ametenda kosa lile pasipo kukusudia, yaani kwa bahati mbaya. Daktari wa pili akawa amekusudia kumzidishia mgonjwa dozi ili mgonjwa afariki. Hapa wote wametenda makosa tena ya aina moja, lakini mmoja ana laana ya dhambi, yaani ni muuaji, lakini mwingine hana laana ya dhambi ya kuua, yaani sio muuaji, ijapo wote wametenda kosa la aina moja. Tukizungumzia suala la kuua mimba kwa mfano, ni kosa ambalo unakuta ni maamuzi ya mtu mmoja au ya watu wawili, na wakati mwingine zaidi ya watu wawili. Yaani mama anaamua kuiua mimba alionayo kwa maamuzi yake binafsi baada ya kuibeba au baada ya kubeba ujauzito, au alimpa mimba anaweza akalazimisha mimba iuawe kwa nia ya kulinda hadhi yake au nafasi yake au kwa sababu anazozijua yeye, au pengine anashiriki katika zoezi la uuaji kwa kushauriana na hata kugharamia mauaji hayo. Au vile vile watu wengine wanaweza wakahusika katika kushinikiza kuua mimba hiyo. Sasa unakuta mwenye kuhusika katika mauaji haya anaweza kudai ni bahati mbaya, lakini utaona zoezi la mauaji haya ya mimba sio jambo la kushtukiza. Linatokana na dhamira inayosukumwa na laana ya mauaji aliyonayo mhusika. Yaani wahusika wa mauaji haya tunaweza kusema ni wauaji. Hawana roho ya utu, bali roho ovu ya kutoa uhai wa mimba. Ndio maana utakuta wale wasio na laana hii ya dhambi ya mauaji wanakubaliana na matokeo ya mimba, wanabeba aibu yao na wanamwacha kiumbe azaliwe naye alione na kulifaidi jua hili la Mwenyezi Mungu. Sasa basi tunaweza tukajiuliza kama dhambi sio sawa na makosa, au kama dhambi ni tofauti na makosa, dhambi ni kitu gani? Dhambi ni tabia au hali ovu, au tunaweza kusema ni laana alionayo mtu. Tabia au hali au laana hii inajenga dhamiri mbaya ndani ya mtu inayopelekea kutenda kosa. Tunaweza kusema kosa hili ni matokeo ya dhamiri mbaya, au kosa hili ni matokeo ya dhambi ya mtendaji. Biblia inasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haupo ndani yetu. Na hii inapatikana katika Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10. Hii inamaanisha tunaweza tusitende makosa, lakini sisi sote, kila mmoja wetu akawa au ana tabia fulani ambayo sio nzuri. Sisi sio wakamilifu. Pengine tuna tabia au tuna hali au laana fulani kama vile hasira. Kama sio hasira, basi tunaweza tukawa na kiburi. Kama sio kiburi, tunaweza tukawa na jeuri, usengenyaji, wizi, uongo, ulaghai, uchoyo, ubinafsi na kadha wa kadha. Tabia hizi au hali hizi za uovu, au tunaweza tukasema laana hizi, ndiyo dhambi ya mtu. Sasa kila mmoja wetu akijichunguza kwa haki kabisa, hakika hatakosa kugundua laana yake. Wakati mwingine sio moja bali nyingi tu. Niliwahi kukutana na ndugu mmoja wa makanisa fulani ya kiroho. Mtu huyu alidiriki kuniambia kuwa yeye hana dhambi, yaani amekwisha kuokoka. Na alikuwa anajiamini kweli kweli kwa jambo hilo. Lakini niligundua tabia hii ya kudai kuwa mtu hana dhambi, yaani ameokoka, inatokana na watu kujidanganya au kudanganywa kuwa wakijiunga na makanisa fulani, basi mara moja wanakuwa hawana dhambi au wameokoka. Au mtu akiacha kunywa pombe kwa mfano, au tuseme alikuwa na tabia ya wizi, uzinzi au tabia fulani inayojulikana katika jamii na akaanza ushirika katika kanisa fulani, basi anadhani amekwisha kuokoka au hana dhambi. Lakini anajisahau kuwa bado anazo tabia za dhambi ndani mwake, na hivyo anapashwa kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu badala ya kujitangaza kwamba sasa hana dhambi.
Anakuwa kama yule kijana aliyemwambia Yesu kwa kujiamini kuwa amezishika amri zote, yaani haibi, hazini, hashuhudii uongo, anawaheshimu baba na mama na anampenda jirani yake. Tunaipata hii katika Mathayo 19 sura ya 18 mpaka mstari wa 19. Kijana huyu aliona kuwa amemaliza kila kitu, yaani ameokoka. Lakini Yesu akamkumbusha jambo moja tu ambalo huyu kijana hakulifikiria. Akamwambia, nenda ukauze kila ulichokuwa nacho, uwape maskini. Kijana tajiri alichukia na kuondoka. Nadhani Yesu hakumaanisha kweli kuwa huyu kijana akauze kila alichokuwa nacho, bali Yesu aliipima imani ya huyu kijana, au alitaka kumfundisha na kuwafundisha watu kuwa na unyenyekevu na kutambua kuwa shida sio kushika amri, bali ni kuwa na upendo kwa Mungu na kwa jirani, na vile vile kuwa wanyenyekevu ambao hatujioni kwamba hatuna dhambi, kwa sababu Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Kila mmoja wetu ana tabia, hali au laana fulani ya dhambi. Dhambi hizi zinachochea dhamiri ya mtu kutenda makosa. Tutaelezea zaidi katika tafakuri itakayofuata ni kwa nini tunaiita dhambi laana na laana hii inaondolewaje. Hivyo basi usisahau kufuatana nasi katika tafakuri itakayofuata. Lakini tutajibu swali la mtu mmoja aliyeuliza, je, nikiungama nimeiba hela ya mtu au nimezini mara kadhaa, je, ninaungama dhambi au ninaungama makosa? Hakika swali hili ni zuri sana, na jibu letu kwa kifupi ni kuwa mtu huyu anaungama makosa. Bado hajaungama au hajakiri dhambi aliyokuwa nayo ambayo ni mwizi au ni mzinzi. Mtu anaungama makosa yatokanayo na dhambi yake, yaani tabia, hali au laana yake ya wizi au uzinzi. Mtu anazini kwa sababu yeye ni mzinzi, au anaiba kwa sababu yeye ni mwizi. Anasema uongo kwa sababu yeye ni muongo. Anasengenya kwa sababu yeye ni msengenyaji na kadhalika. Mara nyingi hatukiri hivyo. Tunaweza tukamsikia mtu anajitetea akisema eti nimefanya uzinifu au nimesema uongo au nimemuumiza mwingine kwa sababu mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Hiyo hatukubaliani nayo. Tunapotenda makosa, tunapashwa kujiita majina yale yanaendana na makosa. Kwa mfano, kama umeiba, huwezi ukasema we ni binadamu kama binadamu wengine. Ni bora kusema mimi ni mwizi. Kama umezini, basi sema mimi ni mzinzi au mimi ni muongo na kadhalika. Lakini hatukiri hivyo. Utaona kwa mfano, mtu anataka kuhudhuria ibada na anahitaji pia kukomunika, na anajua kwamba hapashwi kufanya hivyo katika hali ya dhambi. Hivyo anakimbilia sanduku la maungamo kuungama. Anaungama makosa yatokanayo na dhambi yake. Kwa mfano, atasema nimezini mara 5, nimeiba mara 2, au nimefanya hivi na vile. Sasa ubaya ni kuwa akisha kutoka ibada anaendelea na makosa yale yale labda mpaka kipindi kingine tena kitakachomfanya aende kuungama. Anafanya hivyo kwa sababu makosa hayo yanajirudia rudia, kwa sababu makosa hayo yanatokana na dhambi aliyonayo. Yaani anakuwa na dhambi ya uzinzi, ndio maana atazini mara kwa mara, au ana dhambi ya wizi, ndio maana anaiba mara kwa mara, au ana tabia ya ulevi au chochote kile. Mtu mwenye dhambi fulani sio lazima atende kosa ndipo anakuwa mdhambi. Ndio maana utasikia mtu akisema huyu mtu ni mwizi, ijapokuwa hajaiba kitu kwa wakati huo, au huyu mtu ni mlevi sana, ijapo haonekani kuwa mlevi wakati huo. Tunasema hivyo kwa sababu mtu huyo ana tabia, hali au laana ya dhambi hiyo, na tunaitambua au tunamhisi kuwa ana dhambi hiyo. Kwa mfano, utaona mtu anapita katika kundi la watu na watu wanahaha kuficha vitu vyao kwa sababu wanajua huyu ndugu anaweza kupita na vitu hivyo mbio mbio, yaani ni mwizi. Au mtu anapita mahali na mwenzake, lakini mwenzake anamwambia chunga fedha zako au simu yako, kwa sababu eneo hili lina vibaka. Maana yake hawa jamaa, yaani vibaka, wakiona fedha zake au wakiona simu iliyokaakaa, dhamiri zao zinawatuma kukwapua. Dhamiri zao zinasukumwa na dhambi walionayo, yaani tabia, hali au laana ya wizi. Kikawaida sisi binadamu tunahukumu au tunaadhibu mtu anayetenda makosa. Kuna ndugu mmoja niliwahi kusoma naye, alikuwa na sintofahamu na mwenzake. Mwenzake yule akaamua kumfanyizia ubaya. Siku moja huyu ndugu alipotoka kazini, tena kazi ya heshima kubwa tu, mwenzake akapiga kelele za mwizi, mwizi. Watu bila ya kuhoji wakamkamata huyu jamaa na kumwadhibu vikali, hata wakamchoma moto. Mwishoni wakagundua wamemuua mtu asiyekuwa na kosa au dhambi ya wizi. Ndiyo maana hatupashwi kuhukumu au kuadhibu dhambi, maana hatujui kwa hakika kilicho katika dhamiri ya mtu. Wakati mwingine tunafanya makosa na kuanza kuadhibu dhambi au tabia, hali au laana ya mtu. Kwa mfano, tumewahi kusikia watu wamewapiga na kuwaua watu wanaokisiwa kuwa ni wachawi. Alafu baadaye maamuzi yale yanalaaniwa vikali kwa sababu yanafanywa kwa makosa. Au vijana wanaozubaazubaa ovyo wanaweza kukamatwa kwa kudhaniwa kuwa ni vibaka. Hatimaye inakuja kugundulika kwamba sio wote kati yao ni vibaka. Mtu ambaye sio kibaka au mwizi, kwa sababu hana tabia, hali au laana ya dhambi hii, basi hategemewi kufanya kosa litokanalo na wizi au mtu mwizi. Lakini basi na tujiulize tena, hivi je, tunaungama dhambi au tunaungama makosa? Ni kweli kuwa tunahitaji msamaha wa makosa yetu yatokanayo na hali yetu au tabia au laana ya dhambi. Tunahitaji msamaha, lakini vile vile tunahitaji neema ya Mungu ili tuweze kuondolewa au kuachanishwa na laana ya dhambi. Tumeona kwamba kama wewe sio mwizi, basi hutaiba.
au hutegemei kufanya kosa la kuiba. Mahali nilipo kuna tabia ya watu wanaoendesha magari huku wamelewa. Wakikamatwa na polisi, wananyang'anywa leseni, wanaweza kupigwa faini kubwa na kupewa adhabu kubwa. Watu hawa wanaendesha magari yao wakiwa na hofu ya kukamatwa. Lakini yule ambaye hanywi pombe kwa sababu zake za msingi hahitaji kufikiria au hata kuwaza kuwa atakaa atende kosa hilo kwa sababu hana tabia, hali au laana ya ulevi. Wahenga wanasema ni aheri ya kinga kuliko kutibu maradhi. Maana yake ni aheri kupambana na dhambi inayosababisha makosa badala ya kupambana na makosa yasababishwayo na dhambi. Sasa, kwani laana ya dhambi inaondolewaje? Inaondolewa tu kwa njia ya damu. Kivipi? Tutaendelea. Asanteni.